Wakati huu kwenye Supu Day tunaungana na KERLYIN ambaye tayari amekwisha kuwasili hapa. KERLYIN, mambo?
Poa sana kwako, salama kabisa.
Mambo mazuri. Uko sawa sawa? Tuambie Supu Day.
Ya, unajua historia ipo ilivunjwe au iwekwe nyingine. Wao walishawahi kutupiga 6, ila hakuna kitu ambacho kita identify kwamba walitufunga 6. Ila sisi tumewapiga kono la nyani, tumetengeneza Supu Day. Kwa hiyo hata watoto ambao wako kwenye karne ya 2000 watakuwa wakijua kwamba Supu Day ilikuwa ni kwa udhamini wa goli 5 ambazo walipigwa Simba. Wao walitufunga 6, waliweka kitu gani ambacho sisi ambao tumekuwa tunatakiwa tusome tuone kweli ili tukio lilitokea baada ya sisi kufungwa magoli 6. Kwa hiyo tuambie tu kwa hapo kwenye kutengeneza matukio tumewaacha mbali.
Mmewaacha mbali.
Ya,
Tuambie ladha, umeshakunywa kwanza au bado?
nimekunywa, ni supu ya viwango, ni supu ambayo inapatikana Johari Rotana peke yake.
We.
Mtu wa pili kutengeneza hiyo supu ni Wanajangwani. Ni supu ambayo ina hadhi ya kupatikana Johari Rotana peke yake. Sijui kama unanielewa. Hoteli kubwa kubwa tu, na zile chapati ambazo zimenunuliwa na Engineer Hersi pia zinapatikana Johari Rotana peke yake. Kidogo utazikuta na Serena. Kwa hiyo Yanga ni watu ambao tunapiga kwenye sehemu ambazo zina hadhi. Hapo pia tumewaacha mbali.
Salamu hizi zina maana gani kwenye hiki ambacho mmekitengeneza leo?
Salamu hizi tunaenda kuzituma mzunguko wa pili. Leo tumeenda na 5, na nukuu kauli ya msemaji wetu Ally Kamwe alisema ipo siku kuna timu itapigwa 10. Kolo tumeanza na Supu Day, mkono la nyani. Hizi salamu tunaenda kuzituma mzunguko wa pili kwa hao hao wana Simba. Watakutana na 10.
Lakini kwenye ligi tunaona kuna timu nyingi, yani timu zipo 16, yani timu nyingine 15 na ninyi mnakuwa 16. Kwa nini wao?
Hizo timu 14 ukitoa Simba na Yanga, timu 14 zina hekima na heshima. Anajua kwamba Yanga anayemzungumzia ni giant wa Tanzania, ni mwamba wa soka Tanzania, ni bingwa mara zote. Kwa hiyo hawawezi kuongea sana, wakaikashifu sana, wana hekima na sisi, wana nidhamu na sisi. Kwa hiyo sisi wale tunaenda kuwafanyia operation point 3, ila hawa wengine ni operation idadi ya magoli, either 5G au tuwe above 5G. Ila hawa wengine hatuna shida nao, au tunaenda kufanya nao tu operation point 3.
Wakati wenyewe mnapanga hizo 5 mpaka above, ni kwamba mmewaona wao ni dhaifu ama nini?
Yeah. Sasa timu hawaelewani kuanzia ngazi ya uongozi, wachezaji mpaka mashabiki zao. Kwa nini? Kwa sababu hapo naenda kucheza na mentality yao, akili yao haiko sawa. Wakija dakika 90 na wavuruga. Kwa sababu mimi nitakuwa niko sawa kiakili, uongozi, ngazi ya mashabiki mpaka wachezaji wangu wako physical na mentality wako poa. Kwa nini siwaburuze? Ninaenda kuwapigia, naenda kuwapigia pira ni 5G above.
Hiki kinachowafanya wanaweweseka ni nini hasa kinawafanya waweweseka?
Watajua wao kinachofanya waweseke, lakini naambie Yanga ndo club pekee inayofukuzisha masoka wa timu zingine Tanzania. Yanga ndo club pekee inafukuzisha makocha. Yanga ndo club pekee inaonyesha umri halali wa wachezaji. Pia Yanga hii ndo inaonyesha uwezo halali wa mchezaji.
Na umri mnapima
Hata akiwa ni mchezaji bora wa dunia, akija kucheza na Yanga ataonekana tu level zake ni za kucheza Ndondo Cup.
hata awe wa wapi.
Hata awe na Ivory Coast akija kucheza na Yanga level zake ni za kucheza Ndondo Cup. Sisi tunamuona yule Rastamani, yule Bisho. Sisi tunamuona kama Rastamani Bisho.
Yupi Kibu? Kibu di?
Bwana Onana.
Wile Somba. Leo ukimtaja unasema Leandre Wile Somba Onana, ushauri wa Eto'o.
Wilson, hayo ni matamshi, ni matumizi mabaya ya matamshi ya kinywa. Majina yote ya nini? Itaonana. Eto'o wanamsingizia.
Kumbe
Eto'o na ID yake ilivyo kubwa, hawezi kutoa ushauri wa kipuuzi, maana ni ushauri wa kipuuzi. Just imagine mchezaji anaingia sabu, first touch yake ni rafu. Mchezaji gani? Alafu striker. Unaona umfunge Yanga bro. Una fullback ambazo ni edge goal, unategemea umzuie Yanga. Ni uongo.
lakini walipomwona kwenye mechi na Power Dynamos akasema yes, hiki ni chuma.
Power Dynamos mwenyewe amejishokea bwana. Power Dynamos unaona? Yaani ni timu ambayo unajua mpira kuna wakati unavuma sana, kuna wakati lazima utapoteza. Tukiangalia mfano mzuri El Merreikh, tulivyopangiwa El Merreikh ambao ni watu ambao wanatuvusha sisi kwenda hatua ya makundi, tulikuwa tunaiogopa El Merreikh kutokana na historia yake. Tukiangalia El Merreikh walikuwa na wazoefu wa mashindano haya, kwa hiyo wakawa wanatupa pressure, lakini tulivyokutana nao wepesi kabisa. Ndio hivyo hivyo Power Dynamos. Power Dynamos walikuwa ni wazuri miaka mitatu nyuma, lakini Kwa sasa hivi bado wameyumba. Vile vile tunaenda kwa Al Ahly. Al Ahly wana wachezaji almost wametumikia misimu mitano mfululizo kwenye timu yao, hawajauzwa. Kwa hiyo mimi nasema Al Ahly walikutana na wabovu wenzio.
Kumbe.
Ila mimi nawaambia, nawahakikishia watu, mimi kwa Al Ahly na pointi 4.
Hawa Al Ahly.
Tarehe 2 naenda kuchukua pointi 3, naenda kuchukua pointi 1 naenda kuchukua kwao.
Yaani hakufungi Al Ahly.
Al Ahly kwangu kwenye ardhi hii ya Tanzania, Mama Samia hanifungi Al Ahly.
Inatokana nini mpaka mnawachukulia hivyo wakati wale ndo giants wa Afrika?
Nishakwambia utaimbwa sana, utaimbwa sana. Lakini usipojiwekea misimamo mizuri wewe kuendelea kuimbwa, lazima utashuka. No, Al Ahly. Al Ahly mimi si wadharau, ni giant wa Afrika. Lakini Al Ahly nao zungumzia sasa hivi ni sawa tu na wenzetu upande wa pili. Al Ahly level zao ni sawa na Simba, mimi hawezi kunitisha.
Sababu mtoka sare hapa akatoka kule.
Kwanza Hapo wanapowaza Al Ahly, Al Ahly wanawaza kikosi cha Yanga. Wa kwanza Al Ahly sasa hivi kwanza sio tu dakika 90 wanazoziwaza, wanamuwaza Gamondi.
Sasa hivi?
Yeah. Gamondi huyu huyu alomfunga Robertinho, ambaye Robertinho alishawahi kumfunga Yanga akiwa hayuko Simba, wanamuwaza. Hawawazi wachezaji wa Yanga, na sisi tunataka waendelee kumwaza Gamondi, alafu tunaenda kumaliza mpira dakika 90.
Shukrani sana.
Asante.